Katika kipindi cha leo tutajifunza jinsi ya kusafisha vifaa vilivyokwisha tumika maeneo ya hospitali ili kuepusha maambukizi ya magonjwa kwa wagonjwa, watumishi wa afya na wagonjwa wa nje. Kitu muhimu cha kuzingatia ni kujikinga wewe mwenyewe usipate maambukizi pale unapofanya usafi wa vyombo hivyo kwa kufanya vitu vifuatavyo. Kwanza, kwa kuvaa kizuizi cha uso au face shield, ambao hii itakuzuia usipate maambukizi ya magonjwa ambayo yanapatikana kwenye majimaji yanayopatikana kwenye vyombo vichafu, kwa mfano kama magonjwa ya ini, ukimwi na magonjwa mengine. Kizuizi cha pili ni apron ambayo utaivaa sehemu ya mbele ya sare yako au ya nguo yako, ambayo hii itazuia nguo yako isipate miluko ya maji pale utakapokuwa unasugua vyombo kwa kutumia brush. Kizuizi cha tatu ni gloves ambayo itazuia ngozi yako isifikiwe na majimaji ambayo yana maambukizi tayari ambayo yametumika kusafishia vyombo. Baada ya hapo sasa unakuwa tayari kwa ajili ya kuanza kusafisha vyombo. Tunahitaji ndoo tano ili kusafisha vyombo vyetu kabla ya kupeleka sterilization au kwenye autoclave au kuweka formalin kwenye vyombo ambavyo ni vya plastiki. Ndoo ya kwanza inakuwa na maji ya sabuni ambayo itatumika kuosha au kusafisha chombo ambacho kitakuwa na uchafu wowote. Mahitaji muhimu, tutakuwa na ndoo, sabuni, maji, brush kwa ajili ya kusugulia vyombo pamoja na brush ndogo kama mswaki kwa ajili ya vyombo vile vyenye asili ya tube. Ndoo ya pili ni ndoo ya maji safi ambayo mahitaji yake ni ndoo pamoja na maji, ambayo hii baada ya kutoa vyombo kwenye sabuni tutasuuza na maji safi. Ndoo ya tatu ni ndoo ya jiki au chlorine. Hii inakuwa na mahitaji yafuatayo: ndoo, maji pamoja na jiki. Kwa hiyo jiki itachanganywa kwenye maji kwa kiwango ambacho kitatumika kuosha vyombo ambao ni asilimia 0.5 na vyombo vitatumbukizwa kwenye hayo maji na vitakaa humo kwa dakika 10. Baada ya hapo vyombo vitapelekwa tena kwenye ndoo jingine, ndoo la nne ambayo ni ndoo la maji ya sabuni. Mahitaji ni ndoo, maji pamoja na sabuni kwa ajili ya kusuzia na kupunguza ukali makali ya jiki kwa kiasi. Na hatua ya tano ni kutia vyombo vyetu kwenye maji safi kwa ajili ya kusafisha. Mahitaji ni ndoo na maji. Baada ya hapo vyombo vitakaushwa na taulo safi, vitafungwa kwenye drapers au vitambaa vya kijani ambavyo vinatumika theater, vitawekwa indicator kwa ajili ya kupelekwa kwenye autoclave ili kwenda kuendelea na utakasaji. Vyombo vya plastiki vitawekwa kwenye kemikali maalum ambayo itaendelea kutumika kuua vijidudu kabla vijatumika, kwa mfano formalin. Mwisho wa matumizi ya mandoo matano kwa ajili ya kusafisha vifaa kabla ya kupeleka kwenye autoclave. Vitu vya kuzingatia. Kitu cha kwanza, hakikisha kifaa chako kimefunguliwa. Safisha vifaa safi kwa brashi kwenye ndoo ya kwanza ya sabuni. Suuza vizuri kwenye maji safi. Tukifika kwenye jiki, tujue jinsi ya kutengeneza asilimia 0.5 kwa kutumia formula ambayo itakuwa na stock in hand. Kwa hiyo utaangalia chupa chako kina asilimia ngapi ya jiki. Nilionayo mimi ina asilimia 3.5 ambayo utagawanya kwa kiwango kinachohitajika ambacho ni 0.5.